Chui, Wema mliishi naye vizuri WCB, na wakati huko huko kwenye mahangaiko yako Wema naye akajifungua mtoto.
Sikuwepo.
Tuambie furaha yako basi.
Wema nimeishi naye WCB.
Alikuwaga shemeji yako zamani. Tuliweke sawa hiyo.
Ndio habari ataniua. Ndio tumeishi naye, tuendelee.
Tuambie umepokeaje sasa taarifa za yeye kupata mtoto na rafiki yako Whozu?
Sasa hii ngoja nitoe kwanza miwani. Wema ni mtu wangu pia sana. Na diva Wema, I'm so proud of her.
Sure. Yeah.
Yani nimefurahi sana kwa sababu kwenye maisha hamna kitu ambacho kinashindikana, hasa ukimwamini Mwenyezi Mungu.
Yeah.
Kwa hiyo Dawema, hongera sana. Au sio bana, mtoto mkuze vizuri, akuwe kwenye maadili. Lakini pia mwanangu Whozu, hongera sana kwa sababu umeonyesha wewe ni mwanaume. Umeleta pia furaha kwenye familia. Kwa hiyo kiukweli kabisa tumpongeze. Na yule alikuwa anaitwa nani Wema jina lake?
Tanzania sweetheart.
Sasa kaleta Tanzanian mtoto, sasa kaleta mtoto wa
Sweetheart. Ah,
Kiume.
taifa.
wa kiume.
Mjukuu wa taifa.
Kiume yule.
Si ndo mtoto?
Eh.
Anaweza akawa sweetheart hata wa kiume. Wewe mume wako mwiti sweetheart. Kwa hiyo mtoto alomleta ni kama mtoto wa taifa na of course anaitwa?
Anaitwa Oli.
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 Sijajua inamaanisha nini.
Oli Oscar, babake si Oscar.
Oli jina.
Hivi Whozu anaitwaga Oscar. Hongera sana baba Oli na mama Oli, kiukweli jina zuri, mtoto naamini atakuwa mzuri kwa sababu mama kapoa, baba kapoa.
Yeah, sure.
So mengine yote tuseme asanteni kwa watu wote ambao pia wamempongeza. Nafikiri mwenyewe nitapeleka zawadi yangu.
Safi.
Kwa hiyo ya tuna mtoto.
Yeah.
Ukienda kupeleka zawadi unapeleka na mkeo?
Umeanza sana.
Sasa
Mke wangu tena vipi?
Ah, sasa si tulisikia kumbe mlioana kimya kimya wewe na Faima.
Aha, ulinichanganya. Ndio, nitaenda na mke wangu.
Okay. Kwa nini mliamua kuoana kimya kimya wakati watu walikuwa wapigia kelele sana? Bana Rayvanny umemzalisha dada wa watu lakini ndoa hakuna.
Ndoa ni swala la siri na ndio maana mimi siwezi kuongea chochote.
Yeah, sure.
Yeah.
Hatuoni pete she.
Si.
Sio.
Hiyo pete ya ndoa
Pete kubwa sana hiyo.
Si unaona inaandika R maana real married.
hiyo Ray. Si haivaliwi hapa.
Eh?
Haivaliwi hapo pete ya ndoa.
Inavaliwa wapi?
Hapo kidole cha
Wewe umeolewa?
Alikuwa baba mimi.
ya.
Double R hizo.
Ndoa pete iko.
Hii hapo.
Sioni, acha kuongopea waandishi wa.
Macho, kula carrot.
Jamani, hana pete kama mimi.
Sasa
Rayvanny, hapo hapo niliona interview ya Mzava, lakini pia niliona shemeji kaandika pale kama wenye uchungu na nini, it's like kama watu wako wa karibu wana feel kuna namna ambavyo unafanyiwa fitna, ndio maana kuna baadhi ya maneno yanazungumzwa. Vipi kwako, unahisi kuna namna unafanyiwa fitna kwenye game? That's why kuna watu wanakudogosha labda kwa maneno.
Nafikiri nishalijibu hilo swali.
Shajibu hilo, nishajibu tayari.
Nishalijibu hilo swali kwamba huwezi hata uongee
Okay, kwa
Eh.
usiongee, kwa wamefanya na ikawa ni wimbo ambao umepita kwenye album ya FIFA. So that's why uliona wasanii wote walio perform walikuwa na nyimbo za FIFA na mimi nilikuwa sijafanya.
so na wewe ulitakiwa uimbe wimbo wa Pepe.
Ningeimba lakini nilikuwa timing zangu zimepishana.
Okay.
Lakini I believe kwamba next time we'll do big things.
Oh yeah.
Sasa Rayvanny kwenye hili tusipomsifia Nora Fatehi tutakuwa tunasema uongo.
Kabisa kabisa kabisa.
Na niliona kabla ya kuelekea Marekani ulikuwa naye Zanzibar pia.
Yeah. Nora, she's my queen. Yani we family.